Kweli.
Akazidisha siku zake. Lakini hata hivyo najua hakika ya kwamba atakuwa heri kwao wamchao Mungu, wenye kicho mbele zake.
Patie maiki. Ni hiyo. Oh, endelea. Basi endelea.
Walakini haitakuwa heri kwa waovu, wala hatazidisha siku zake zilizo kama kivuli, kwa sababu hana kicho mbele za Mungu.
Mpatie maiki. Auliza swali.
Sasa wewe ndio nakuuliza swali kwa ile andiko hapo maandiko.
Kulingana na hilo andiko. Uliza swali. Uliza tu kama mweketi. Unajua ukiamka unachechemka, unafanya watu wachechemke.
Hapana, nataka nionekane bwana, siwezi kuwa kama Zakayo aliyekuwa mfupi bwana.
Wachemke. Haya, uliza. Uliza. Sawa, uliza.
Ehe. Sasa swali langu, umesikia vile Biblia imesema, kwa neno limesema kwamba hata kama mtu atakuwa ameishi miaka miaka sidi siku zake, si ndio?
Naam. Nimesikia.
Lakini heri aliye na kichwa mbele za Bwana. Sasa wewe unaosema wale wanaabudu siku ya Sunday ni waofu, ni watu hawajui, wacha wasimame mbele za Mwenyezi Mungu hiyo siku, kwa sababu ni waofu, lakini itakuwa heri kwao.
Haya, keti chini basi. Keti chini.
Njoo, usikimbie, usikimbie, kuja hapa.
Keti. Wewe ni swali umeuliza, keti pale.
Sasa nakimbia nini?
Keti pale.
Kaa hapa,
Keti pale, ujibiwe swali.
njoo hapa ukae, njoo hapa ukae.
Usiulize tu ukimbie. Wewe umekuwa muoga.
Sikiza, sikiza, ukiuliza swali unaketi.
Asante. Unaketi unajibiwa. Ndio uende. Msomaji ameuliza hivi kwamba tulieni, tulieni jamani, tutulie, tutulie jamani.
Eh, eh, ehe,
Ameuliza swali zuri.
ehe.
Wewe na unyamaze, kama umemaliza kuuliza swali sasa nyamaza. Ameuliza hivi kama watakao rehemiwa na Mwenyezi Mungu.
Warudie maandiko usikie vizuri.
Nimesikia vile tumesoma. Umesema kwamba wale walio katika Bwana watarehemewa, wapata rehema za Mungu, na kwamba hata kama watakuwa wamevunja Sabato, hiyo ndio hoja yako. Kama watakuwa wamevunja Sabato bado wataingia mbinguni kwa sababu wako na Yesu, si ndio?
Haijaongea sabato, kama amefanya maovu.
Umesemaje?
Hata kama umefanya maovu
Hata kama amefanya maovu, ni hayo sasa ya kuvunja sheria. Kama amefanya maovu ya kuvunja sheria ya Mungu na bado anasema Bwana asifiwe, ataenda mbinguni?
ataenda mbinguni. Ataenda mbinguni.
Hiyo ndio akili zake. Msomaji, Warumi 2:13.
Ndiyo.
Hiyo umepinga hiyo neno.
Wewe sikiza, tulia, wacha kelele hii. Umekuja kuwa mlevi.
Mimi sijawahi.
Basi nyamaza.
Warumi 2:13 inasema,
Huyu ile 13. Ndio tujue. Je,
Umekunywa divai, kumbe wewe ni wewe sasa huyo.
sasa hii kelele nitaiweza jamani? Simwambie nyamaze.
usikize dozi.
Sasa umeuliza swali, unataka upewe hii?
Hebu utulie umalize dozi ndio upone.
Unataka uzidi kuongea?
Nasikia?
Ameuliza, je, wao ambao wamevunja sheria na bado wanapiga ngoma wako kwa Yesu watarehemiwa, wataingia mbinguni, ama watakaovunja sheria maana wameasi wataingia mbinguni? Hiyo ndio hoja yake. Msomaji, inasemaje? 13.
2:13.
Naam.
Warumi nasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu,
Warumi. Wanaosikia sheria sio kwamba wako haki mbele za Mungu, bali
bali ni wale waitendao sheria,
wale waitendao sheria ya Mungu ndio
waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
watakaohesabiwa nini?
Haki.
Mpatie maiki. Kwa hivyo watakaohesabiwa, usichukue maiki unaanza kukimbia kuongea, unaongea nini? Mimi ndio nimesema upewe maiki.
Najitayarisha.
Unajitayarisha. Tumesomaje? Umesikia hiyo andiko? Limesemaje? Limesema watakaohesabiwa haki, yani ndio waingie mbinguni, ni watendao sheria ama ni walioasi sheria?
Jibu swali.
Jibu swali. Nimekuuliza hivi kulingana na hilo andiko la Paulo mtume wako, maana ndio wamepoteza watu wengi wa Sunday. Kulingana na Paulo, watakaohesabiwa haki mbele za Mungu ndio waingie mbinguni ni watendao vile sheria imesema ama ni wale waliovunja?
Hata wakitenda dhambi lakini wakiwa na kichwa mbele za Mungu, ngoja, wakiwa na kichwa mbele za Mungu.
Mpatie maiki arudie. Mpatie maiki arudie. Mpatie maiki arudie.
Haya, wacha nikuulize swali.
Keti chini, keti chini. Sitaki kelele, sitaki kelele.
Wacha nikuulize swali lingine.
Sitaki kelele. Mtu peana maiki. Kwanza uelewe hiyo ndio uliulize nyingine.
We, hebu sikiza hapa.
Sikiza maandiko.
Usianze kurabosika Ramasai.
Sikiza maandiko, ujibu swali, tutoke kwa hiyo uulize lingine.
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria Walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendayo sheria watakayohesabiwa haki.
Aha. Bali Aha, mpatie maiki.
Ndio hiyo.
Watakaohesabiwa haki mbele za Mungu ili waingie mbinguni ni wale watendao sheria ama ni wale waliovunja sheria?
Wanaotenda sheria.
Asante, mpatie maiki.
Si wacha niulize ndio nimpe.
Swali lingine.
We.
Sasa tumeelewa wananchi, tumeelewa kwamba wote watakaoingia mbinguni, watakaohesabiwa haki ni wale watendao sheria.
Aya, fanya hivi.
Sawa? Kwa hivyo sheria ikisema ikumbuke siku ya Sabato, si wale waendao Sunday, ni wale watendao sheria wakatimiza siku ya Sabato.
Ongoja.
Haya, uliza swali lingine.
Haya, wanisomee Warumi 10 kuanzia 9.
Haya.
Na usikimbie. Na kusomea na usikimbie.
Usisomee ukakimbia. Una roho ya kukimbia. Kwanza usomee na uketi hapo hapo. Uliza swali.
Kuna mwingine ana swali.
Wanaokuchochea waikae pia hapo waulize maswali.
10:9.
Aha.
Warumi 10:9 nasema, kwa maana kwa moyo
Inasemaje? Mtu huamini.
ni 10:9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Mtu huamini. Oh. Aha. Kweli. Aha, endelea.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Kwa moyo Aha. Ampatie maiki. Uliza swali.
Sasa siku hii ya Sunday, walioamini wakakiri moyoni ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao watakosa kuiabudu.
Keti, oh, sawa. Kaa chini. Hiyo si vile ulisoma, sio vile unauliza. Umesoma hivi kuhusu kukiri Yesu ukaokoka. Kwa hivyo swali langu nataka nikupate vizuri. Sawa? Nataka nikupate vizuri ndio nikujibu, eh?
Tulia wewe, usiniambie mimi, usikizana yule kule.
Wacha kelele. Wacha kelele. Wacha kelele. Nataka nikuelewe. Kwa hivyo umeuliza hivi, si usisikize ndio tuelewane jamani, ndio nijibu.
Haya.
Umeuliza hivi, kama wewe unaenda Sunday na unakiri Yesu ni Bwana, je, unaweza potea ukakosa kwenda mbinguni? Si ndio swali lako?
Ndio swali.
Ndio swali? Kwamba wewe unakiri Yesu ni Bwana lakini umekosa kutii sheria, unaenda Sunday, umekata sabato yake, je, utaenda mbinguni? Si ndio swali? Ndio swali hilo. Ha, Luka 6:46.
Hapo nimulikie kidogo.
Sikiza Yesu anasemaje kwanza. Si Yesu akujibu mwenyewe, hata mimi hapo sipo. Hapo sipo.
Luka 6:46
46. Yesu anasemaje? Mwanzo anakuuliza swali Yesu.
inasema, Luka 6:46. Sikiliza wewe.
Asiende.
Na kwa nini munaniita Bwana? Munaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo?
Mpatie maiki. Kwa hivyo ikiwa unaisema Yesu ni Bwana, haleluya, Yesu ni Bwana, lakini hutendi vile asemayo, Yesu anakuuliza swali, kwa nini uniite Bwana na hutendi nisemayo? Sawa?
Halo, unanisikia?
Yesu anakuuliza hivi, kwa nini uniite Bwana na usitende ninayosema?
Ehe.
Si ndio?
Ehe.
Sasa umeita Yesu Bwana lakini umekataa kusema mapenzi yake, kufanya mapenzi yake. Ila kwa mdomo unamuita Bwana, si ndio? Haya, mpatie maiki. Marko 6. Mpatie maiki na kujibu. Na kujibu ndio sasa tuelewe. So, sisi sote tuelewe. Sisi sote tuelewe kama ukimuita Yesu Bwana lakini umekataa kumtii, je, atakusikia? Si ndio swali?
Marko 6
Marko 6:7.
6:7.
Naam.
Inasema akawaita wale thenashara, akaanza
Iko wapi? Soma 7:6. Soma 7:7. Anza 7 ndio kwa sababu ya wakati.
7:7.
7:7 Marko.
Nao inasema akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo na Masaya, ila mioyo yao iko mbali nami.
Anza 6 ndio tamu. Akawaambiaje? Aha. Wanafiki kwa nini? Watu hawa. Bwana asifiwe. Bwana ni Yesu ni Bwana. Ila mioyo yao Kwa sababu gani?
Nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa nini? Ya wanadamu. Endelea.
Inasema Ninyi mwaiacha sheria ya Mungu
Ninyi watu wa Sunday mmeiacha sheria ya Mungu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kushika mapokeo ya wanadamu, yani traditions za wanadamu, alafu kisha mnasema Yesu ni Bwana.
Akawaambia vema, waikataa vema, waikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu
Aha. Ni vyema. Ni vyema mkikataa. Aha. Asante. Sheria ya Sabato ni amri ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu, eh? Wameikataa amri ya Mungu, wameshikilia Sunday ya Mroma na huko wanasema Yesu ni Bwana. Sasa ndio Yesu anashangaa, anauliza, kwa nini mniite Bwana Bwana na mshike yale neno? Sasa swali ni je, wataingia mbinguni? Yesu anasemaje? Marko 7, Mathayo 7:21. Sasa Yesu, kwa sababu Yesu anasema wanamwabudu bure, je, wataingia mbinguni?
7. Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Kama huyo anasema Bwana Bwana usiku kucha,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
hataingia kwa sababu ya kusema Bwana Bwana, bali
bali ni yeye, ni yeye. Usichati hapo, usichati, sikiza andiko.
Anachati na nani? Wewe unaketi hapo najibu swali, wewe unachati.
Hiyo si Biblia hii. Hebu sikiza hapa.
Wewe rudia hiyo aya.
Huyu anachati huyu.
Anachati na maandiko.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Sio kila maandiko. Yesu anasema, Yesu mwenyewe, Yesu wako sasa anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wa mbinguni.
bali ni nani? Patie maiki. Patie maiki. Yesu, kulingana na Yesu. Kulingana na Yesu, eh? Maana ndio unaita Bwana. Anasema sio kila mtu aniitaye Bwana atakayeingia wapi? Bali ni yeyote afanyaye nini? Mapenzi ya Baba, si ndio? Sasa mapenzi ya Baba inasema uende kanisani siku gani?
Siku ile wewe umeiweka hiyo kuwa wako
Ile umeweka. Toa andiko, toa andiko. Toa andiko kwamba Mungu amesema uende kanisani siku ile utachagua. Toa andiko hapo.
ile Sunday.
Toa andiko Sunday. Toa andiko, Mungu amekwambia uende kanisani siku ya Sunday ile utachagua.
Haya, turudi
Sitaki hadithi. Sitaki porojo. Sitaki porojo.
turudi Matendo 17.
Jamani, chukua hiyo maiki. Chukua hiyo maiki.
Umekusia kuhusu jua, ndio nikuletee sasa hapo mbele.
Peana hiyo maiki hapo. Peana hiyo maiki hapo.
Tumeongea kuhusu jua.
Peana hiyo maiki. Nimekuuliza swali, uko na andiko?
Tuulize
Uko na andiko kwamba Sunday ni siku ya kwenda kanisani?
Matendo, leta Matendo 17 uendelee, tumekusia kuhusu jua
Tuendelee mpaka wapi?
kwa kuandika.
Na tuendelee mpaka Kisumu.
Mpaka Kisumu.
We.
We kama swali huna, kama una andiko kwamba Sunday ni siku ya kanisa, weka kando. Nani mwingine mwenye swali hapo?
Kuna mtu mwingine mwenye swali hata cooperation.
Mwenye swali? Ondoka, ondoka hapo, ondoka hapo. Wewe kama unafanya mapenzi yako, utaki mkutana mapenzi ya Mungu, wewe utaenda mbinguni yako.
Mathayo 15:14.
Mbinguni yako itengeneze huko. Wewe ulikuwa unaenda, nenda. Nenda sasa ukatengeneza mbinguni yako ya kwenda ambayo utaenda mbingu kwa siku.
Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu.
Wewe hatutaki kelele wewe. Wacha mwingine aulize swali. Wewe ni kelele uko nazo. Ni kelele uko nazo, hatutaki kelele. Hii njia.
Sawa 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 sawa, mhubiri.
Ondoka tafadhali.
Sawa.
Tafadhali ruhusu mwingine aulize swali.
Wacha tupe mwingine.
Mruhusu mwingine aulize swali.
Wacha tumpe mwingine.
Tafadhali, kuna watu wengi ambao wana maswali. Hatuwezi kukaa hapa tusikize kelele zako. Umekosa andiko kwamba siku ya Jumapili unaenda kanisani.
Anaambia wewe sikiza, unaambiwa tulia hapo.
Inaonekana wewe ni mlevi.
Tulia hapo uliza.
Tunataka huyo mwingine mwenye swali tafadhali.
Ndio huyo ameshika microphone.
Huyo anyamazishwe ama atolewe huko.
Haya. We.
Huyo mlevi aondolewe hapo.
Maroho ulionayo uyanyamaze.
Wajua hii roho za watu wa Sunday ni kama walevi. Msomaji, wajua kwa nini anapiga kelele? Amejawa na roho. Msomaji, chukua hiyo maiki.
Tulia kidogo.
Chukua maiki. Unajua kwa nini anapiga kelele?
Haya.
Amejawa na roho. Roho gani? Hosea 9:7. Ngoja usikie hiyo roho. Roho ambazo zinawafanya kama wanaenda wazimu. Mungu anasemaje?
Hosea.
9:7. Mungu anasemaje? Sikiza lugha ya Mungu. Soma msomaji.
Hosea.
Anapotulizwa huko, roho pepo zake zitulie.
Haya. Mwalimu, nadhani tumpatie tu direct huyu ametulia.
Soma hiyo andiko kwanza.
Hosea.
9:7.
Nyamaza, tutulize. Nyamaza, nyamaza, nyamaza wewe.
Umefika? Jamani, Wakristo wana shida hata kuliko Waislamu. Na napenda Waislamu wametulia.
Hosea nimefika.
Umefika?
Ngapi?
9:7.
9:7.
9:7 Hosea imesemaje?
Inasema siku inasema siku za
Siku za kupitilizwa
kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
zimekuja, ndio hizi. Ndio hizi.
Israeli atajua hayo. Huyo
Huyo nabii
nabii huyo nabii ni mpumbavu.
ni nani? Kweli?
Huyo mtu mwenye roho, huyo mwenye roho ana wazimu.
Huyo anapiga kelele hapo. Kweli. Ndio maana unaona watu ambao wametulia, watu ambao kwa Mungu wametulia, lakini mtu anakuja na ho shadara baba anaanza kelele. Hiyo si roho ya Mungu, ni wazimu tu wa kawaida.
Ramashakaya,
Anafaa kwenda Mathare.
ramashakaya.
Mpatie maiki mwenye swali. Mtu mwenye roho kama hizo ni wa Mathare, si wa hapa. Si wa hapa.
Bwana asifiwe.
Wewe mbona kelele hapo jamani?
Tulia.
Huu mkutano tutafunga mkileta hizo kelele.
Mwalimu.
Ya hizo maroho zikija tunafunga mkutano.
Mwalimu, mimi niko na swali.
Uko na swali? Unaitwa nani?
Naitwa Robert.
Robert.
Yeah.
Wewe ni wa Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Auliza swali.
Mimi swali langu hata si maswali mengi.
Hiyo maiki haifanyi, iongeze sauti.
Hello, hello. Hello.
Ongea kwa nguvu, usiogope maiki, haiwezi kukuuma.
Yes. Nasema sina maswali mengi.
Hai, ni moja tu.
Mi nauliza hivi, vile tulikuwa kuna mwalimu alikuja hapo akatuambia kuhusu uumbaji. Kuhusu uumbaji alisema siku ya kwanza Mungu alifanya hivi na hivi mpaka siku Sasa mi swali langu, mi sijasikia kwa hiyo uumbaji wakisema siku ya kwanza ilikuwa kama Monday, siku ya pili ikakuwa Tuesday, siku ya tatu ikakuwa hii.
Aliumba kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Ni kweli.
Ilikuwa tu ni siku ya kwanza siku hii. Sasa swali langu ni hivi, nyinyi mlijuaje kama hiyo siku ya saba ilikuwa ni Saturday?
Oh, kweli.
Hiyo ndio swali langu.
Tulia hapo. Jamani, hiyo ni swali nzuri, limeulizwa na mtu ambaye ana akili timamu. Huyo si mwendawazimu, si mwamsikia? Ameuliza swali vizuri na utaratibu. Mpatie huyo maiki. Sasa swali tumelipata hivi, ndio sasa mniambie kama ni hivyo. Kitabu cha Mwanzo, Mungu ameumba kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita na siku ya saba akapumzika, si ndio? Ila siku ya saba haikuitwa Jumamosi, haikuitwa Jumapili, haikuitwa Ijumaa. Sasa swali lake ni je, sisi tulijuaje kwamba hiyo siku ya saba ndio Sabato? Si ndio swali? Si ndio swali? Unaamini Biblia ndugu yangu? Kwa hivyo nani anafaa kutuonesha siku ya kwanza ni gani na ya saba ni gani? Si ni Mungu? Mpatie maiki. Kwa hivyo nakuuliza hivi, unaamini hiyo Biblia?
Naamini.
Unaamini eh? Kwa hivyo Biblia tunapoiuliza siku ya kwanza ni gani, ya saba ni gani, ya sita ni gani, ituoneshe, utakubali? Asante. Luka 23.
Imefika.
Umefika? Ulisome kwa utaratibu sana, si ndio? Anza mstari wa 52.
Kabisa. Luka 23
Unajua watu wanaenda shule wanasomea, wanakuja wananunua magari, lakini hawajasoma Biblia, wamefundishwa vitu vingine. Wamefundishwa makelele huko mavioni. Lakini hapa tunataka tusomeshe Biblia vile ilivyo. Biblia, Mungu atusaidie na Biblia yake. Msomaji umefika?
23, kitabu cha Luka
Aha. Anza 21, 51.
51.
Kweli. Na tuache kelele.
Huyu bado anasumbua.
Tunasikiliza ni nani? Ni yule yule wa roho.
Yule yule tu wa roho.
Hizo roho.
Maroho
Tulisema hizo roho ziende. Tumeambiwa na Mungu kwamba hizo roho ni wazimu. Kaa pale. Kaa. Umeuliza swali lingine. Uniulize sasa. Kaa pale. Yule akimaliza uniulize. Sitaki mambo yako. Tuko na yule. Sasa hatuwezi kuwa na mikutano miwili. Tuko na swali ambalo liko mezani ndio tunajibu. Wewe, hiyo kelele imalizwe hapo. Hiyo roho hiyo kelele peleka kanisani kwenu. Asante.
Amezoea kuongea na roho.
Wewe shindwe shada nyumbani.
Maroho.
Nyumbani ama kanisani.
Ramashakaya. Luka 23 51.
Hawa watu wanataka kusikiza maandiko, sio hiyo kelele yako. Wewe nenda.
23:51 kitabu cha Luka inasema
Nenda. Umeiga pasta wako ambaye amekuwa hapo na hizo kelele. Wewe nenda kwanza.
23:51 Inasema wala hakukubali shauri la tendo lao.
23:51 inasemaje msomaji? Inasemaje? Kweli.
Naye ni mtu Arimathaya, mji mmoja wa Kiyahudi, tena anaotazamia ufalme wa Mungu.
Aha. Aha. Kweli.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu.
Mtu huyo alienda kwa Pilato akataka apewe mwili wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Kwa hivyo tunazungumzia kifo cha Yesu. Yesu amekufa msalabani, kumetokea mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea. Ameenda kwa Pilato akamuomba apewe mwili wa Yesu ili akauzike. Endelea.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi iliyochongwa mwambani,
Aha, akaushusha msalabani. Kweli. Akaupeleka mpaka kaburini lililochongwa mwambani ambalo halijalazwa mtu bado.
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Naam.
Na siku ile
Siku ile ilikuwa
ilikuwa siku ya maandalio.
tulia. Siku ile ambayo Yesu alikufa, Biblia inahitaji
Na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio.
siku ile. Patie maiki huyo. Siku ile ambayo Yesu anakufa na kuwekwa kaburini, Biblia hiyo inaita siku ya nini?
Maandalio.
Siku ya maandalio, eh?
Haya,
Haya, nipatie maiki. Kwanza niulize wananchi wangu hao. Yesu alikufa siku gani ambayo sasa tunaisherehekea mpaka leo? Friday, eh? Friday inaitwaje na Biblia? Inaitwa maandalio. Ndio leo tunaita Good Friday. Watu wengine wanazunguka na misalaba wakisema wanasherehekea kifo cha nani? Maana ni historia hiyo na inathibitika hivyo kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa, ambayo Biblia inaita siku ya maandalio.
Maandalio.
Rudia hiyo aya 54.
Inasema
Naam.
na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Siku ile ilikuwa siku ya maandalio. Endelea.
na Sabato ikaanza kuingia.
Aha, kwa hivyo siku ya maandalio ni kumbe ni kuandaa sabato kwa ajili ya sabato. Maana siku ya maandalio ilikuwa watu wanafua nguo zao, wanapika chakula kingi cha kukula kesho, maana siku ya sabato ni kupumzika. Sasa unapotoka siku ya maandalio tunaingia siku ya sabato. Kwa hivyo ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Ndipo ukisoma Yohana 19:32 inakuambia kwa sababu mili haikuweza isikae kwa miti ili isikutwe na sabato.
Juu ya miti
Pilato akasema mili itolewe kwa misalaba iende izikwe, ndio sabato ikiingia hakuna mwili uko wapi? Msalabani.
msalabani
Hiyo utasoma nyumbani. Kwa hivyo Biblia inatuthibitishia hiyo siku ya maandalio ama siku ya Ijumaa ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia.
kuingia.
Endelea msomaji.
Inasema na wale wanawake waliokuja kutoka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Naam. Naam.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
Kweli.
Na siku ya
Siku, hao ni wanafunzi wa Yesu. Siku ya sabato.
Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Kama Asante. Luka 24 mstari wa kwanza.
Hata siku ya kwanza ya juma
Siku ya kwanza ya juma iliyoanza kupambazuka,
ilipoingia, ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari.
walienda kaburini. Kweli.
Wakalikuta ile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Amefufuka.
Ikawa
Tulia, tulia, tulia msomaji. Yesu amefufuka siku ambayo ni inaitwa siku ya kwanza ya juma kulingana na pasta wenu.
ya juma,
Msomaji, mpatie maiki.
ndio.
Yesu alifufuka siku gani?
siku ya kwanza ya juma.
Aha, ambayo leo inaitwa siku gani? Ni Sunday ama ni Monday ama ni Tuesday?
Ndio nataka niambie, ndio.
Hujui eh? Hujui, rudi kwa Biblia. Nimekuambia hivi, Biblia imetufundisha hivi. Mpatie maiki tu tuongee naye. Biblia imetuambia hivi, Yesu alikufa siku ya maandalio, sawa?
Yes. Friday, yeah.
Ambayo ni Friday, eh?
Yes.
Haya, siku iliyofuata ilikuwa siku ya nini?
Sabato.
Ya Sabato. Kwa hivyo ukitoka Friday unaenda Sabato, sawa? Alafu siku inayofuata tena Yesu akafufuka. Siku inayofuata Sabato ni siku gani?
Nenda 10.
Kuanzia Friday tumepewa siku tatu, eh? Tumepewa hapa siku tatu ambao pastor alikuja na mbwembwe zake hapa kutuonesha kuna watu wanapumzika hizo siku tatu. Na ni kweli. Na hizo siku tatu ambazo zimetajwa na Biblia, kila siku ina watu wao. Kuna siku ya maandalio ambayo ni Friday, ina Waislamu wanapumzika hiyo siku. Sawa? Kuna Sabato ambayo Yesu alikuwa kaburini, kuna watu wanapumzika, kikundi cha watu kinapumzika siku gani? Ya Sabato. Kuna siku ya Sunday ambayo inaitwa siku ya kwanza ya juma, ambayo pia ina watu wanapumzika hiyo siku. Kwa hiyo hizo siku tatu ndio Biblia imethibitisha ni siku gani, ili wewe usiseme hujui Sabato ni gani, usiseme sijui siku wiki inaanza kuhesabiwa wapi. Ndio inakuambia baada ya Sabato tunaingia siku ya kwanza ya juma. Umethibitisha kwamba Yesu alikuja alikufa Jumaa, si ndio? Haya, siku iliyofuata ni siku ya Friday, ya Jumamosi, si ndio? Kwa hivyo Sabato ni siku gani?
Ndio Jumamosi.
Ni hiyo Jumamosi, eh? Nao Sunday inaitwaje na Biblia? Inaitwa siku ya kwanza ya juma, 28:1 ya kitabu cha Mathayo.
Sunday siku ya kwanza ya wiki.
Ngoja nikuthibitishie. Baada ya Sabato tunaingia siku gani?
Inasema 28:1, hata Sabato ilipokwisha kupambazuka,
Sabato ilipokwisha kupambazuka.
siku ya kwanza ya juma,
Umesoma vibaya. Haikwisha kupambazuka. Sabato ilipokwisha.
hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Ikapambazuka. Kwa hivyo Sabato ikiisha tunaingia siku gani? Ya kwanza ya juma, si ndio?
ya kwanza ya juma.
Ambao ni Sunday, sawa? Kwa hivyo siku ya Sabato ndio Jumamosi. Siku ya Sunday ndio the first day of the week. Hata ukienda shule, yule wako na mtoto wa standard 4 aende amuulize kule shuleni.
Anaitikia, anakubaliana hiyo
Hata ukisoma vitabu ya English Aid, ukisoma kitabu ya kamusi na dictionary zinakwambia Sunday is the first day of the week.
of the week,
Lakini usishangae mapasta ambao wameenda shuleni, wamesomea ama wana madigrii zao za theology hawajui. Lakini mtoto wa standard 4 anajua siku ya kwanza ni gani?
anajua
Ni Sunday. Lakini huyo mtoto akikua, akianza kupiga ngoma, analewa. Anakuambia hajui siku ya kwanza ni gani. Na mimi nilisoma nikiwa standard 2. Kwa hivyo mpatie mic. Kwa hivyo tumeelewana kulingana na Biblia, sio kulingana na wewe, sio kulingana na mimi, sio kulingana na pastor wako, kulingana na maandiko ya Mungu. Siku ya Sabato ni siku gani?
Nimekuelewa.
Hujanijibu.
Ni Saturday, ni Saturday.
Nakuuliza hivi, nakuuliza, nataka ujibu kwa mdomo wako. Siku ya Sabato ni siku gani kulingana na maandiko?
Ni Jumamosi.
Ni Jumamosi. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Sunday ni Sabato utamwambiaje?
Akisema Sunday ni
Ukisikia mtu kama ni pasta wako ama ni nani wako akikwambia siku ya Sunday inaweza kuwa ni Sabato, kwamba Sabato haijulikani, utamwambiaje?
Saturday ndio Sabato.
Utamwambia
Siku ya Saturday ndio
ya Saturday ndio Sabato. Kwa hivyo hata pasta wako leo ukienda mwambie asome Biblia yake na asikudanganye tena kwamba siku ya Sabato ni Saturday. Sawa? Una swali lingine?
sawa. Niko na swali.
Auliza.
Nataka tu unielezee hii kitabu ya Kolosai 2:16.
2:16 nisome.
Nataka
Hiyo ndio inapoteza watu wa Sunday. Kwamba msihukumiwe. Hii ndio inasomwa na mapasta.
sababu ya
Wakitoka shule wanakuja kwa hiyo. Sasa sijui kwamba hiyo ndio inawaambia waende kanisani Sunday, kwamba mtu asiwahukumu kwa mlacho, mnachokula, mnachokunywa ama mwandamo wa mwezi.
mtu 2:16 inasema
Aha. Basi
basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au
katika vyakula vinywaji kweli
vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
ama kwa sababu ya sikukuu au kwa nini au Asante, mpatie maiki. Mungu amesema, ama ni Paulo anaandikia Wakolosai. Si ni sawa? Anawaambia mtu asiwahukumu kwa ajili ya vyakula, kwa ajili ya vinywaji, au katika sikukuu, au kwa ajili ya siku ya Sabato. Sawa? Sasa nakuuliza swali na hao watu wangu hao. Mtu huhukumiwa kwa kitu alichonacho ama kwa kitu ambao hana. Unaweza pelekwa ukashtakiwa kwa bangi ambayo huna. Unaweza hukumiwa kwa kitu ambao huna. Kwanza irudie hiyo aya kwa utaratibu. Basi
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
katika vyakula, mpatie maiki.
Hawa watu ambao wanaambiwa wasihukumiwe kwa sababu ya vyakula, wako na vyakula ama hawana?
Wako nazo.
Ongea, kwani hiyo maiki imezima?
Wako nazo.
Unaogopa maiki? Hiyo maiki ongezea sauti jamani. Wako na chakula ama hawana?
Wako nazo.
Haya, mpatie maiki, endelea.
Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Mpatie. Hawa watu wako na vyakula, wako na vinywaji. Aha, ambao wanaambiwa wasihukumiwe kwa ajili ya vinywaji gani?
Vinywaji vyao
Walizo nazo. Endelea.
Inaendelea kusema au kwa sababu ya sikukuu.
Wasihukumiwe kwa sikukuu. Wako na sikukuu zao. Endelea.
Inaendelea kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Aha. Au patie maiki. Hawa watu wanaambiwa wasihukumiwe kwa ajili ya chakula, wa vinywaji na sikukuu au kwa sababu ya Sabato. Wako na Sabato ama hawana?
wako nayo.
Wako nayo. Kwa sababu ni kwa gani? Kwa Wakolosai hiyo 1:2. Ndio tuchunguze kama wako na Sabato ama hawana. Maana mtu wa Sunday siwezi kumhukumu kwa ajili ya Sabato, nitamhukumu kwa hiyo Sunday, na ndio maana unaona unakimbia. Maana wanapohukumiwa kwa Sunday haiko kwa maandiko, itabidi akimbie tu, manake hawezi kuitoa kwa maandiko. Mimi nakuruhusu ni hukumu kwa Sabato, maana kwa kweli kwa Sabato ndio naweza kuhukumiwa kwayo, lakini nitaitoa kwa maandiko. Kwa maandiko.
Wakolosai
Huwezi mtu wa Sunday asikudanganye, kwa hiyo andiko inamtetea. Hilo halitetei watu wa Sunday, linatetea watu wa Sabato wasihukumiwe kwa ajili ya Sabato walio nayo, kwa sababu wanafuata nyayo za Yesu Kristo na nyayo za Mungu. Msomaji, wamefika. Wakolosai wanaoandikiwa ni watu wa aina gani? Moja moja.
1:1.
Wakolosai.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu
Kweli. Aha. Kwa ndugu, kwanza Paulo haandikii watu ambao ni wapagani, anaandikia ndugu zao katika imani.
watakatifu
Ndugu watakatifu
waaminifu katika Kristo walioko Kolosai.
Kwa hivyo hapa kuna ndugu wanaandikiwa na Paulo watakatifu walioko wapi?
Kolosai
Hawa watakatifu ni watu wa aina gani? Wa 14:6, 14:12 mstari kitabu cha Ufunuo. Umefika?
19. Nimefika
Maana tumeambiwa hawa wanaoandikiwa wasihukumiwe kwa ajili ya Sabato ni watu ambao wanaitwa ni watakatifu walioko Kolosai. Hawa ni watu wa aina gani? Msomaji.
hapa. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Sasa hawa hapa ndio penye subira ya watakatifu. Hawa watakatifu ni watu wa aina gani?
hao wazishikao amri za Mungu
Watakatifu ambao wanaandikiwa Kolosai ni watu ambao wameshika amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Sawa? Kwa hivyo kama wameshika amri za Mungu, wako na Sabato ama hawana?
Wako nayo.
Kwa hivyo ndio maana wanaambiwa wasihukumiwe kwa ajili ya hiyo Sabato yao.
Sabato yao.
Maana walipookoka wakashika Sabato, wapagani wengine waliokuwa wako na siku zao za upagani za Sunday za kuabudu jua, walikuja kuwahukumu, kuwauliza hii Sabato umetoa wapi? Maana sisi kulingana na wazee wetu, kulingana na desturi na mila zetu, sisi ni wa Sunday. Hata mimi nilipoingia Sabato nilipata kesi huko nyumbani, maana sisi tumezaliwa kwa watu wa Sunday. Lakini ninapoona ukweli, naacha ule ukweli, naacha ule ubatili, naingia kwa ukweli, nashika Sabato ya Mwenyezi Mungu, na hukumiwa huko kwa ajili ya Sabato, lakini naitoa kwa maandiko kudhihirisha kwamba hii ndio mapenzi ya Mungu, nishike sheria ya Mungu na imani ya Yesu. Ndio maana Mungu anasema hapa ndipo penye subira ambao hushika amri za Mungu na kwa hivyo ukimwona mtu amekataa amri za Mungu, huyo ni mtakatifu?
Ya watakatifu, amri za Mungu, imani ya Yesu.
Huyo ni kafiri. Kwa njia nyingine ni kafiri ambao hajui Mungu, na huyo ni mtu wa kupotea. Je, inawezekana umekataa amri za Mungu na bado wewe unajua Mungu? Yohana wa kwanza 2 mstari wa 4.
Yohana wa kwanza,
Ngoja Mungu atufundishe ukweli, tusijifichiwe na kukoseshwa na wahubiri.
waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu lake la 4
Na kama pasta wako uko naye, nenda umlete hapa kesho, atutolee mahali anasoma, ndio muende kanisani Sunday. Endelea.
inasema, yeye asemaye
Mungu anasema yeye asemaye kwamba anajua Mungu
ninamjua, ninamjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, ni mwongo, na kweli haimo ndani yake.
wala na hashiki amri za Mungu ni muongo, na tena mpatie maiki.
Kwa hivyo ukawa pastor, mareverend ama nani, unasema unajua Mungu lakini hushiki amri za Mungu ikiwemo ya Sabato. Wewe unaongea ukweli ama ni mwongo?
Uongo.
Na kweli unayo ama hauna?
Una.
Usiongee kwa nguvu. Unaogopa?
Una.
Usiwaogope, usiogope wako hapa, usiwaogope, wanapiga kelele huko nyuma. Lakini ukweli ni kwamba Mungu amesema kama umekataa amri zake wewe ni muongo na hauna nini?
Una ukweli.
Asante. Umebarikiwa.
Eh, nimesaidia.
Mungu akubariki. Na